Dada Agi.
Wewe dereva wa trekta, trekta lile
Kwema.
Poa, mambo vipi?
linaondoka peke yake mwanangu.
Kilomita 110 kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze.
Dereva wa trekta liwali lile linaondoka mdogo mdogo.
Unazizungumziaje hii hamasa ya wekundu wa Chalinze?
Dereva wa trekta, chombo inatembea yenyewe, lile inaenda kulima.
Kwanza niwapongeze wana Chalinze, wamefanya kazi nzuri, wametupokea vizuri, watu wamekuja kwa wingi na tumeweza kuzindua hamasa zetu kuelekea mechi ya Jumamosi.
Hatari.
Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze na nimefurahi sana kuja Chalinze. Kwanza nimefurahi kwa msemaji kubuni hiki kitu cha kutoka nje ya Dar es Salaam.
Wewe dereva wa trekta, chombo inaenda ile. Dereva wa trekta popote ulipo, chombo inazidi kupotea mdogo mdogo.
Tulizoea hamasa zilikuwa ndani ya Dar es Salaam, lakini sasa hivi naona tunatoka nje ya Dar es Salaam. Ni kitu ambacho ni kizuri na ni kitu ambacho kimeleta interaction baina ya watu wa kutoka huku na huku.
Na nunua jezi kwenye gari ya Vunja Bei.
Tumekutana leo ambao tulikuwa hatujuani. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu bora sana na ni kitu kizuri.
Watu wa Modiad wapo, hebu ingia kwenye simu yako, nyewe watu wangu, chukua simu yako ya Android, hebu waone Modiad.
Kwa hiyo naamini kwamba watu wa Chalinze pia kwenye mechi ya Jumamosi watakuja kwa wingi uwanjani na tutafanya burudani yetu kama mashabiki namba 10 kama wachezaji namba 12, tukafanya kazi ambayo inapaswa kufanya.
Modiad wapo, nenda kwenye namba 4, wanakwambia lipa bili, ingiza kumbukumbu
Matumaini ya kwenda nusu finali kumfunga Wydad Casablanca?
Matumaini yapo kwa sababu hata wale ni wachezaji 11 na sisi ni 11.
namba 336688, utawaona watu wa Modiad, utapata taarifa zako za Simba Sports Club, utapata nini mnyama anafanya.
Tunaheshimu kwamba ni timu kubwa, ni bingwa mtetezi, lakini unapokutana na mkubwa na unatakiwa kuonesha ufundi wako na kwamba na wewe unaweza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba naamini kwamba tutaenda kupambana, tutaenda kutafuta ushindi nyumbani kwa sababu tunajua tutaenda ugenini, tuenda kumaliza kazi.
Mjomba Mwamba yuko na shangazi, hatari.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaamini hatukuwahi kumfunga Ahly nyumbani.
Mjomba yuko na shangazi, mimi sitaki. Ndugu zangu, tuingie kwenye magari kwa ajili ya kuondoka.
Tukawa tunasema tutamfunga kweli, lakini ikawezekana tukamfunga Ahly ndani ya Mkapa. Kwa hiyo kwa nini Wydad tushindwe kumfunga? Kwa hiyo kuna uwezo wa kumfunga Wydad tukiamua, tukijipanga tunaweza.
Chiko, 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 kote.
Mpira una njia zake, mpira ni dakika 90 pale uwanjani.
Chiko, kote.
Kwa hiyo unawezekana kupata ushindi. Yes.
Hongera sana dada.
Asante sana.